Alhubbi, tunaingia upande wa pili sasa. Wa biduni alhubbi, pasipokuwa na upendo katika maisha ya ndoa, tatabaadu almasafat, masafa yanakuwa mbali, yani mko pamoja katika chumba kimoja, lakini kwa sababu upendo hakuna, mnakuwa kama mko kwenye vyumba viwili tofauti. Haya maneno ni ya ukweli haya. Kama upendo hakuna katika ndoa yenu, mko kwenye chumba kimoja, lakini kama mko kwenye vyumba viwili tofauti. Jamani, haya maneno kama alivyosema shekhe wangu Mashi, sah wala la? Sah, ni kweli. Kuna mtu aweza akaamua tu kwamba mimi leo nalala ukumbini, nalala sebuleni. Wewe kama mume au ni mke washanga, atoka lini? Kumbe ana kitu ushamkera. Mimi nalala tu ukumbini mwenyewe, nimeamua tu. Kuna kitu hapa, si bure. Upendo haupo. Wewe wampenda mwenzio kweli, mwenzio akalale kitandani, nguo amezivua, wewe uje ulale huko sebuleni, subutu. Kuna dudu limeingia, judhurul mahabbati taqtauha alisaa, mizizi ya mapenzi inakatwa na tabia mbaya. Mapenzi ni kama mti, kila ukimuudhi mwenzio mzizi unakatika, mwisho ya katika yote mti waanguka. Kwa hiyo pasipokuwa na upendo, watu wako kwenye nyumba moja, chumba kimoja, lakini kama watu wako kwenye vyumba vile, mawasiliano mazuri hakuna. Ndio kule Allah anasema tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, utawadhania wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko tofauti. Mapenzi yako katika moyo babu, moyo ukishakataa basi. Kwa hiyo ushikamate moyo wa mwenzio. Mtume anasema jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha, nyoyo zimeumbwa zimpende yule ambaye atazifanyia mambo mazuri na kumchukia yule ambaye atazifanyia mambo mabaya. Wewe mtoto wa kike, huyu mume ambaye amekuposa mchumba wako, ungekuwa na majibu mabaya msingekuwa hapa leo. Na wewe uletia timu kumfuata huyo mtoto wa kike, unamwambia wewe mshenzi, mpumbavu, nataka nikuoe, usingekuwa naye hapa. Lakini umeenda na maneno mazuri aliyokonga moyo wake, mwana akaingia kwenye 18 zako. Leo mwana unaye, usiangalie nyuma, najua yupo, usiangalie wewe, angalia huku huko tu. Maana watu wanazungusha zungusha shingo, wapo, wala msio na wasiwasi, mnaandaliwa nyinyi tumkale raha. Kukiwa hakuna upendo, kullu minhuma yastadu al-akhta. Upendo ukiwa haupo, kila mmoja kati ya mume na mume atafuta vijikosa vya mwenzake, amekosea wapi, makosa ambayo kule nyuma hataki kosea kwa sababu ulikuwa mpenda, wala huna habari nayo, lakini kwa sababu humpendi, kila kosa unatafuta, na ukipata kosa moja la leo wakumbuka na la jana na la juzi na la mwaka jana, yarundukizana tu, chuki zazidi kuzidi. Ukiwa una nini? Ikiwa hakuna upendo. Kukiwa na upendo, kila vitu usimind hiyo na nini, ya mambo yanaenda. Ni upendo umetawala. Upendo, upendo. Naam. Walakin, lakini tunabadilika tena. Nacheza na upendo tu mimi hapa. Upendo ndio tukufanya mwishi. Walakin, lakini idha saitara alhubbu ghurfatan nawm, penzi, upendo ukapotawala, basi ile nyumba itakuwa itanukia bila kupigwa perfume. Nyumba yanukia bila perfume, upendo ukitawala. Nyumba yapambika bila ya mapambo, upendo ukitawala. Mtanielewa tu maneno ninayosema. Lakini nyumba kama haina upendo, tia perfume kutoka Muscat, kutoka Saudia, kutoka Amerika, nyumba yanuka. Wallahi mwizi wa kitia perfume kama upendi, utasema hiyo perfume yako inaumiza kichwa, mimi siipendi. Kwa sababu humpendi. Ni mafanya mchezo na kuchukia. Ni kama vile mtu anayeumwa, kad tunkiru jicho lasema kad tunkiru al-ainu dhaw ash-shamsi min ramad, jicho la kataa kuangalia mwanga wa jua kwa sababu laumwa. Kama jicho haliumi utauangalia mwanga wa jua. Na chakula unasema ni kibaya, unakikataa kwa sababu unaumwa na malaria. Hata uletee biriani hapo. Na upendo ni hivi hivyo. Perfume hata inukie vipi, sasa perfume hii mimi yantia mafua, isiitaki.
Kumbe humtaki yule aliyepiga perfume. Na kule tunasema ukipenda boga, semeni basi na nyinyi, ukipenda boga mwajifanya mjui bwana, nyinyi watoto wa mjini hapa. Mashi pia uchomeke chomeke, na nikisema hivi sasa umekaa au ndo wachati na mabesherele. Naam, tunaendelea. Upendo ukitawala katika nyumba, upendo yuhawilu almurra hilwa, upendo unakifanya kitu ambacho kiko uchungu kikawa tamu. Kweli si kweli? Kweli si kweli jamani? Upendo unafanya uchafu ukawa ni usafi. Hapo napo kweli si kweli? Usiseme kweli tu, ukubali kwamba ni kweli hii, mimi nina hakika ni kweli.